Nitauliza ni kwamba ikiwa Mwashumbe na Simiyu hapa tuko studioni, NACADA imeshindwa na kazi, so what do we do as a country? Ikiwa NACADA imeshindwa na kazi, the question is, the question what do we do to NACADA to make it work, ama the question is let's give pesa kwa mtu mwingine asaidie NACADA? Kwa sababu je, NACADA ishawahi kufanya kazi?
What?
Nakumbuka wakati wa Mututho kwa mfano, mpaka sheria zikabuniwa katika bunge, mpaka Wakenya wakaanza kunywa pombe kulingana na masaa fulani.
Exactly.
Kwa hivyo NACADA ilionekana kuwa na meno fulani. Kwani yeye alifanya nini wakati ule, ama afisi ya NACADA wakati huo ilifanya nini ambacho hakiwezi kufanyika wakati huu?
So the problem is not NACADA. The problem is the personnel, the people who working at NACADA.
Hapo NACADA. Yes.
But the problem sio NACADA. Wafanye kazi wale ambao wako pale katika NACADA ndio wako na shida, lakini sio NACADA. Maanake wakati Mututho alipokuwa katika NACADA, ilikuwa hata watu waliingia katika system, waliingia katika system.
Tuliona. Yes. Yes.
People could not drink before saa 11.
Yes. Si ndio?
Ushaona? Yani ilifuatwa mpaka unasikia Mututho time, mpaka we bado Mututho time.
Ilikuwa ni Mututho time.
Bado Mututho time.
Pombe haiuzwi.
So the problem is not NACADA. Shida si shirika.
Shida ni watu.
Uwazi na uwajibikaji wa watu ambao wamepewa jukumu.
Ni watu ambao wamepatiwa majukumu ya kuweza kutekeleza maswala ambayo yanafaa kutekelezwa katika NACADA.
Kwa hivyo nia ya kusaidia Wakenya katika vita dhidi ya mihadarati ni kubadilisha walioko pale NACADA ili kuweka wafanyakazi ambao wanaweza kufanya kazi pale NACADA, Wakenya wakaanza kuona matunda ya NACADA.
Lakini shida si NACADA.
Is the same as ile mashinikizo ambayo yanaendelezwa na vijana kuhusu utendakazi, uwazi na uwajibikaji wa viongozi. Hata katika baraza la mawaziri wanasema shida si ati wizara ni mbaya, yule anayeongoza hiyo wizara.
Ni kama tu katika vile swala ambalo tumelizungumza hapo baadaye, swala la CDF. CDF is not bad.
It's not a bad idea.
It's a good idea. CDF ni kitu ambacho kimesaidia watu ikianza.
So don't kill the idea.
So don't kill the idea. Deal with the people that are killing the idea.
Kabisa. Tuko.